Kuna mzee mmoja wakati fulani nilisoma mahali, alikuwa mwombaji. Yeye siku zote alikuwa akitembea na bakuli lake akiombaomba. Lakini wakati huo akifanya hayo, basi kulikuwa na kijana wake ambaye alikuwa akiandamana naye, alikuwa akimsaidia katika kuombaomba. Lakini wakati alipofikia kifo, alipoona sasa anakufa, akamwambia, kijana wangu, mimi sina chochote cha kukuachia. Nitakuachia hili begi langu na hili bakuli langu nitakuachia. Basi alipoachiwa bakuli hilo, na yeye akalitumia bakuli hilo sasa. Lakini wakati alipokuwa akiombaomba na kutumia lile bakuli, basi alikuwa anapita mtu mmoja, na alipokuwa anamdondoshea fedha kwenye bakuli hilo, akamwambia, kijana, wewe unaombaomba kwa sababu huna chochote. Mbona bakuli hili ni la thamani? Bakuli hili limetengenezwa kwa dhahabu. Bakuli hili ukienda kuliuza utapata fedha za kutosha. Kaliuze bakuli hili, wewe ni tajiri, wewe sio maskini. Kwa hivyo katika kanisa inawezekana tukajiona maskini, inawezekana tukajiona kwamba hatuna chochote, lakini ni kwa sababu hatutumii karama tulizojaliwa na Roho Mtakatifu. Hatutaki kutambua karama tulizo nazo katika kanisa, kati ya waumini. Na hivyo tutambue karama zetu, tutambue karama za wenzetu ili tuzitumie kujenga kanisa. Tusibaki kudhani kwamba hatuna chochote, tusidhani kwamba Mungu hajatujalia chochote. Kwa kufanya hivyo tunakuwa tunamhuzunisha Roho Mtakatifu, tunamfanya Roho Mtakatifu ambaye anafanya kazi yetu, anayetujalia karama hizo, atuone kwamba hatutumii karama hizo anazotujalia, hatutumii karama hizo kwa ajili ya faida ya wengine, kwa ajili ya kulijenga kanisa. Tumsifu Yesu Kristo.